Majamaa, mimi naomba ni Bulanda. Nilikaa hapa nikawaambia Mosiria alitolewa pale pale alikuwa akifanya wera kwa sababu alikuwa amekanyaga makatero. Nyinyi mkafikiria mimi niko jaba. Makatelo kama niaje kupanga wazime nyota kwa main switch. Si mwenyewe aliongea jana akaconfirm yenyewe ni makatel. Walimwendia chini chini. Bulanda.
Kama kuna macartels, ni kusema kweli nilikanyaga wala waguziki, nilikanyaga mabwenyenye, those untouchable, mpaka wengine walikuwa wanasema anaguza hata hawa. Eh? But mimi siogopi binadamu, namuogopa tu Mola aliye mbinguni. Aliye na nguvu ni Mola. Kwa sababu kuna watu walikuwa wanajenga juu ya mto, tunaenda tunasimamisha. Kuna watu walikuwa na klabu kubwa kubwa zinapigia wananchi kelele, tunaenda tunasimamisha. Na kabla nitolewe, nakumbuka tulisimamisha klabu kubwa ambayo haijaiguzwa, nilihakikisha kwamba tumezima muziki wake ambao ulikuwa unasumbua wananchi kabla sijabadilishwa. Kwa hivyo mimi nasema mahali napelekwa bado nazidi tu kufanya kazi ya kusaidia wananchi. Kiingia kwenye mazingira, watu wako wanajua mazingira. Wengi walikuwa wanaona ni ofisi ndogo. Kisha nilipofika pale wakaona ukubwa wake na uzito wake na umuhimu wake. Mimi naangalia ofisi in terms of ile service ambayo tutaofa kwa wananchi. So kila mtu anaangalia kulingana na vile anafikiria. Yule anataka, anaona pesa, huyo ni mfisadi. Mtu anaona ofisi pesa mingi, anaona, kwa sababu mimi si mfisadi, hata ukinipeleka ofisi yenye haina bajeti nitafanya kazi. Kama hii ni ofisi ambayo ni kwa kiwango ya budget ni ndogo, lakini ile kazi iko pale ni mingi. Lakini environment walikuwa wanaona budget kubwa, wanaiona vile, wanaona, unajua kuna wale watu perception yao ni pesa ngapi tutatengeneza kwa ofisi. Perception yangu ni maisha ngapi nitabadilisha kupitia kwa hiyo ofisi.
Sakaja, you are going home. Yaani Geoffrey Mosiria afanye hivyo kazi alafu mbadilishe uweke mtu mwingine kwa sababu unataka usikue impeached, unataka ufurahishe tribe fulani ama unataka ufanye nini ndio watu wafurahie na wewe uweke mtu sijua chama gani. You are going home. Hadi hata nini na nini unaenda nyumbani, wewe ni one term. Huwezi epa.
Pigwa haraka haraka. Naam, halo, kwa majina ni Geoffrey Mosiria, katibu. Okay, ni wrong number. Haya basi, kata simu. Vipi inapigwa? Halo. Kwa majina ni Geoffrey huyu ashakata bana. Vipi inapigwa? Halo. Wala hasha, uongei na Joyce, uongei na Joyce. Huyu nani bana? Halo. Hapana, hapa si redioni bana, hapa si patanisho wewe Mluya, kata simu. Naam, kwa majina ni Geoffrey Mosiria, katibu mkuu wa mazingira eneo gatuzi.
Ah, cut, cut, cut.
Yes.
Ushirikisho na huduma kwa wananchi.
Ushirikina.
Ushirikisho.
Oh, katibu mkuu wa ushirikina na wa ndoa ama nini?
Ushirikisho na huduma kwa wananchi.
Naam, hiyo nimeshika sasa. Naam, kwa majina ni Geoffrey Mosiria, katibu mkuu wa mazingira wa ushirikina na ndoa.
Ushirikisho na Wacha nilie kwanza.
Ai.
Ui! Ui! Ai! Ai! Mtoto wako basi, usipatie basumbo basi simu niongee nayo.
Pigiwe simu. Naam, samahani kijana. Naam, kwa majina ni unanijua?
Nakujua.
Naam, okay, sasa nilikuwa nauliza umeshindaje? Oh, pole sana Manchester. Umeshindwaje basi?
Mimi nimeshindwa poa.
Umeshindwa poa. Nilikuwa nauliza hii department kwani watu hawakunywi hata chai bana?
Hapa chai unajibebea.
Eh. Naam.
Alafu mili ni moja per day.
Mili moja per day bana, si kama nilivyokuwa nimezoea kwa ile nyingine. Na nauliza kwamba mbona hakuna picha ya mtukutu Lais hapa hivi?
Kwa ndani yako kofia ni ya nani?
Hii kofia si ni ya Kaongo.
Basi ikiwa hapo hivyo inawakilisha vizuri.
Naam.
Unaacha kunisumbua, niko na wananchi wa kuattend hapa hivi.
Samahani bana. Naam, acha. Ah, wewe bana, wewe naongea na simu na unafanya makelele bana.
Ateke.
Unachafua mazingira.
Ati?
Hiyo ni noise pollution. Zima hizo vitu zako, naongea na simu.
We bwana, kwani pia ulan watu wa mwisho kunyamazisha nini ulifanyiwa?
Naam, nakumbuka last scene yangu ilikuwa pale Kiambu Road nikijaribu kunyamazisha klabu fulani mashuhuri sana.
Na mimi unaninyamazisha hapa na umenipata hapa.
Ah, pole pole, sina ubaya. Nasikia kwamba tunahamishwa kutoka kwa hiyo ofisi tupelekwe ofisi nyingine. Unajua ofisi niliyokuwa walinitoa bila caution na wamenileta hapa napata kiti pia haina caution jamani.
Sasa kitu utafanya, uta take precaution.
Naam.
Juu nimesikia kwa parking ndio wanatuundia tent. Tutakuwa tunafanyia kazi huko nje kwa hema.
Ah, nifanye kazi kwa hema bana kwa bana.
Ya bosi ni ana we, alafu pia hii kesho ukikuja nayo umeambiwa usiingie hapa kwa gate.
Mbona?
Reflect hapa ni za orange.
Is orange.
Yeah.
Ah, kwani ni ODM bana, acha ufala bana.
Pale pale kwa hema utahema.
Ah.
Pale ni kazi.
Nimeona interview fulani ya Geoffrey Mosiria and I must say that the shine in that man has gone. As in, sijui kama alikuwa amepaka mafuta kwa uso, but he just looked like he was not the same person that we used to know. And the cartels have won. And the governor has decided to side with the cartels. Hatujui alikanyaga nani, but at the end of the day, hard work is never rewarded. I've been telling you this, nobody rewards hard work. Wamempeleka mahali hatasumbuana na macartel, huku anafanya customer service, juu anafanya nini. Saa zile bado Nairobi haiwork.
Zile tunasumbuana na matatu cartels, tunasumbuana na mahawker kila mahali. Nairobi ni chafu. Nairobi kuna makelele, makanisa kila mahali, masikiti kila mahali, tupigia makelele kwa neighborhoods. Cartels have won.
Beauty in adapting to change. Unajua kitu slowing watu down, kuna watu adapt to change very slow. Unaona?
Yeah.
Yaani akubali haraka. So ana take time, ana resist, ana fight, but baadaye anakubali.
Ndiye anakubali.
Lakini by the time anakubali vitu zilisha, watu walisha make decisions.
Zilishasonga. Accept and move on, bwana.
Exactly.
Yes.
So kwa leo tunapongeza jamaa moja anaitwa Geoffrey Mosiria.
Big up yourself.
Geoffrey Mosiria alitolewa kwa environment akaletwa kwa docket yake mpya hapo customer care, na ni post kubwa, si kidogo.
Hiyo ni post ya ungati maji, lakini ni vile
Hapana, ni post kubwa, but ni post kubwa kulingana na venye utafanya. But I've seen Geoffrey Mosiria akiingia pale akaadapt to change na akaanza kufanya kazi, akaanza kutembea, still moving on and going strong.
bas hapo ni ukweli. Big up Mosiria.
Kwa hiyo noma to adapting to change, Geoffrey Mosiria serves as an example. Nakuwa nakuchezea venye aliingia job, anashikashika wasimu hapo, ana control, ana control, ana control, anatry kuleta change pale. Nasema big up Geoffrey Mosiria in adapting to change.
Big up sana kwa sababu maji unaonaga kwa situation kama hii ya Mosiria, labda msee mwingine anaweza ona mtu amebring Mosiria chini, but Mosiria mwenyewe hata ukimwona vile yako, yani yeye amekubali.
But I also think sidhani Sakaja alikuwa ana bring down.
Yeah.
I think tu Sakaja amekuwa analytical na pia Sakaja na kako na ma professionals kando yake. Unaona, labda aliona the best place huyu jamaa anaweza serve na akuwe useful to the county is driving the force to care for the customers. Hapo ndo mi naona sidhani Sakaja alikuwa anamweka. Sakaja amemweka, naona wewe si midfielder, wewe ni striker. Ingia hapa to strike. Kwa environment labda ataleta mtu utaona garbage inaanza kumove, vitu zinaanza kumove hapo kwa environment noma probably. So I think Sakaja also did not mean ati kumshusha.
Maji unaona,
Ni venye tu unaweza ambia we si defender wewe. Alafu shaona maplayer mob walitolewa from defense kama story ya Ryan Ogam.
yeah.
Ogam hakuwa striker
Yeah, alikuwa midfielder.
until mtu akamwambia ni aje bosi, venye mimi naona unacheza umejua kujiplace, hebu piga hapa. Kuja polepole upige hapa. Now where is Ryan?
Wananchi wengi wanasema Geoffrey Mosiria is doing a good job. Are you aware?
Of course, he's my chief officer. I'm very happy with him. I'm happy with all my chief officers. Na yeye anajituma, anajituma kabisa.
Why not promote him
To what?
to mtu ambaye anapata salary kubwa?
He's effective where he is.
Because I see that guy at night.
Yeah. You know, and now
Yani hakuna you don't reward competence.
no, you reward.
Sakaja.
There are many ways to reward, but sasa ni kama mtu anaendesha basi vizuri, umpromote akuwe sasa anaendesha ndege or something.
Kwa sababu at times namuona akiwa harassed.
Lakini basi ndio inahitajika. No,
And he's justified. Ameenda mahali, things.
yeah, no, he's a good officer. He's a very good officer. Ni kijana wangu, ni kijana nimekuwa naye tangu akiwa kwa university Sonu. You know, I mentored many of them when I was a student leader. Kisha alikuwa kwa county, by the way, alikuwa kwa county ya Nairobi under Governor Sonko at a very junior position.
Okay.
Very junior. Na mimi nikamu identify. After the campaign, I gave him, aliruka sijui how many levels. He was a junior officer at Pumwani. Now he is a chief officer. That is a good promotion. And when something is working, you don't stop it. You let it continue.
You don't promote to incompetence.
You don't promote to the level of incompetence. No, he's very competent.
Sasa
Hata leo amenirepresent kwa mkutano ya mambo ya Nairobi Rivers. He has a good team behind him. Because also Nairobi is not a one-man show.
By the way, hiyo Nairobi River umefikisha wapi?
Ah, inaendelea mzuri.
Kusafisha.
Ah,
Kwa sababu kuna watu wanasema kwamba kwa nini usianze huko Uderi?
yo.
Ati unaanza tu hapa tu.
No, I mean, si ni professionals that advise us on what to do.
Okay.
Hey, mahali Mosiria amewekwa hata ndo inabamba zaidi. Nakwambia saa hizi wale madaktari wanajifanyanga wanajua ku abscond responsibilities na kukujanga kazini wamechelewa. Wanakuja saa ingine wanatibu wagonjwa wawili, alafu anajipea off the whole day, ati ameenda lunch saa 5, tarudi saa 10. Oh, unto you. Asanti sana bana, hiyo kazi imeweza. Fanya hivyo hivyo, Inject kuinject. Amenikumbusha time ya Matiang'i venye alikuwa anaingia asubuhi mapema kudeal na watu wenye nia na tabia pale kwa makonteina za mitihani. Yaani kama Wakisii wanaelewa assignment wewe. Ai bana, si ukabila. Hawa sio wanaelewa assignment.
Na pia tutarekodi wale walisema kwamba kamera kazi yake imeisha, sasa ndio kamera inahitaji kamera mpya kama mbili sasa za kazi, kwa sababu sasa ndio tunataka tuelekeze. Kama ni project zile tunafanya kama serikali, iwe ni masoko, iwe ni barabara, sasa mimi ndio nitakuwa na kuchuza, nitakuwa na kuwajulisha na waelekeza na waonyesha, nitakuwa na showcase what we are doing as a government, so that you need to know what we are doing as a government. Kila siku nitakuwa napea update ile kazi tunafanya. Kama umeibiwa shamba pia piga simu. Kama kuna mtu ameiba shamba lako pale mtaani, piga complaint, njoo kwenye ofisi tukupatie maafisa wetu wa lands, na mimi pia nitakuja pale na tuta document na tuta expose hiyo mwizi, tumweke kwenye mtandao hadharani hivi wananchi wajue mwizi wa mashamba ni nani. Kwa hivyo hii sekta ni kubwa zaidi kwangu.
Naona that our favorite chief officer Mosiria amebadilishwa kazi, ametolewa kutoka kwa environment akapelekwa kwa citizen engagement and customer service docket. Na kuna watu wanasema ati hiyo ni demotion, that probably alioshine his boss ama aliguza cartels wa Nairobi na sasa wakasema afukuzwe kutoka hiyo docket ya environment maybe. But kuna wale politicians ambao hata uwafanyie nini, hata uwapeleke kwa the least lucrative docket, bado utawasikia, bado they will have their thunder. And I think Mosiria is one of them. And such politicians are like Moses Kuria. Moses Kuria utamtoa kwa docket ya trade, umpeleke public service, which is less lucrative, but bado atakuwa na thunder, ata create his own thunder. Umtoe public service, umpeleke advisor, bado ata create his own thunder. Unakumbuka akizunguka zunguka kumarket SHA and stuff. Hata saa hii ameresign, bado anasikika sikika. So I think we are going to hear of Mosiria more and more.
Ati black chocolate ni fine melanin bana kutoka nikapate. Kanapenda kenye mi wanapenda, so kanapenda toto chupa na haga nono.
Sikia. Madam na kudai umedunga mini na unapenda mangwai, una dance fit, unawacha nikismile, ama niko high jua lai zimenice.
Kono moja mbele, ngine iende rembe, baila baila.